Wa mkoa wamekaa kimya kwenye jambo hili. Na maana wanaonekana wao na wale viongozi wa kule juu wanatufelisha, wako hivi. Wao ndio wasimamizi wa sisi viongozi wa matawi. Yaani sisi tuhamasishe wanachama wetu, wao ndio walikuwa tuhamasishe sisi, afu wao wamekaa kimya, wanamaanisha nini? Kama wapo kitu kimoja. Sasa majibu ambayo tunayo, sisi tutajua tufanyeje. Sawa eh? Unajua mwanadamu ana akili nyingi sana tofauti na mnyama.
Mnataka kufanya Kwa mnajua nyie mnataka mfanye.
Kwa sababu nyie mnataka, mnajua kwamba nyie mnasema kwamba mnajua mnataka mfanyaje.
Yeah.
Muda unazidi kwenda. Hilo swala la kusema kwamba msimu unaisha huu, kwa sababu kuna watu waliongea toka mwanzo wa msimu mpaka sasa hivi tunaelekea kumaliza msimu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Swala la kwamba si mnajua tufanyaje, tunajua tufanyaje, miaka inazidi kwenda, siku zinazidi kwenda, na Mangungu yupo.
Ah. Ah.
Na kumtoa mwezi ule mjue hadi muda wake uishe.
Naomba unisikilize kwa makini. Hicho kitu hakipo. Muda Mangungu hajajiweka.
Akipo
Kumbuka sisi tuna katiba.
mmechaguliwa na ndio katiba ipo.
Ndio sikilize, katiba ya siasa ya nchi tofauti na katiba ya klabu ya Simba. Unajua hilo?
Ndio.
Katiba ya nchi, mbunge atakiwa kutoka madarakani mpaka muda wake uishe. Rais yeye ana mamlaka kumuondoa.
Ndio.
Au rais atakuwa kuengula mpaka amalize muda wake. Katiba ya nchi yetu ndio iko hivyo. Na ndio maana wanahangaika kubadilisha katiba ya nchi. Lakini katiba ya Simba tuna vipengele vya mkutano wa dharura kumuondoa mtu. Tena sio yeye tu, tunaweza kufunika meza nzima.
Asa kumbe swala mbona ni rahisi sasa, kwa nini anawasumbua?
Ndio hivi hivi, umenielewa nilichokwambia hapa? Mimi kila siku nahamasisha, lakini viongozi wa wilaya ndio wasimamizi wa matawi.
Nimekuelewa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo kuna watu ambao kwamba hawakuungi.
Sawa eh? Yaani wale viongozi wa wilaya ndio wasimamizi wa matawi.
Ndio.
Viongozi wa mkoa ni wasimamizi wa wilaya. Na maana wanapokea taarifa ya wilaya, wanapeleka mkoa, inaenda makao makuu. Wale wote wamekaa kimya. Wewe unategemea unafanyaje?
Hao wamekaa kimya. Sasa ndio hapo ndio maana nasema.
Yaani mimi kiongozi wa tawi nahamasisha wanachama wangu, napita njia gani? Leo hii mimi nimefanya kosa mtaani kwangu kuna police post pale, sawa? Sijaenda, natoka pale naenda kituo kikubwa cha ng'ombe, wataniuliza ulipita wapi? Hiki ni kituo kikubwa, makesi kubwa ndio zinaleta hapa zilizoshindikana huku. Ili kwa inawezekana unailetaje huku? Tayari mimi itabidi nirudishwe nyuma. Kwa maana kiongozi wa wilaya wanatukosea. Nilizungumza juzi, nimesema kabisa niko tayari kufa kwa ajili ya Simba, niko tayari kulogwa kwa ajili ya Simba, niko tayari kutoka kutekwa kwa ajili ya Simba. Ila nitaitetea haki ya Simba.
Kwa kama viongozi hawaungi, manake sasa wewe kama hivyo ambavyo unaongea ni kama vile unapiga kelele.
Mimi sipigi kelele.
Manake hawakusupport, yani hawakusikilizi kiufupi.
Yaani viongozi
Watu ambao inatakiwa wakusikilize waweze kufanyia kazi kile unachokiongea, ni wanaona ni kama vile unapiga kelele.
ya. Nisikize kwa makini.
Uone kama nani yako haitafanikiwa.
Inafanikiwa, kwa nini inafanikiwa? Yaani hivi ninavyozungumza, unajua Watanzania wengi ni waoga kuongea ukweli.
Kweli.
Siku zote kwanza msema ukweli hapendwi kwenye nchi hii.
Kweli, hapendi kama hivyo mtokea GB 64.
Unalijua hilo? Hasa GB 64 nikuelekeza kitu kimoja. Unajua sio wote wanadamu, hakuna alokamilika.
Ndio.
GB 64 mimi nilimzungumzia. GB 64 aliteleza sehemu ndogo tu.
Ndio. Sehemu ndogo.
Anagonga sehemu zote sawa. Kateleza sehemu moja. Unapohamasisha kwenye mchezo mkubwa kama ule wa dabi, twende atoke tunapiga bakola.
Kwamba hatoki mtu.
Hivi nikuulize swali. Kwani nikuulize swali, Mangungu GB 68 si mwanachama?
Pale ndio iko haribu pale. Ni kweli.
Alienda ukumbi mwenye mnyelea kwenda.
Alienda.
Sasa kama umeenda ulipiga kula.
Ndio.
Hata kama hujapiga kula au ulipiga kula ndio walompitisha Mangungu. Kuna taratibu. Mimi ndio maana nimewahamasisha tufuate katiba. Katiba ipo inatuongoza. Ndio hiyo ambayo nahamasisha kesho tujaze fomu.
Kwa pale ndio iko teleza kusema kwamba tutaenda uwanjani, matokeo yatakayotokea hatoki mtu.
Ehe, hiyo ndio kosa lake na ndio lilomchukua. Unajua kwa nini? Kuna mashabiki wapo vijijini wanaumia kuliko hata alikuwa hapa.
Kweli.
Yuko tayari mtu hata nyumba yake akaeka poni, bwana nipe kiasi kidogo niende kwenye hiyo mechi kwa sababu mtu simtaki. Yeye unajua kingetokea nini? Sisi tunaingiaga hapo kwa ajili ya kufanya mahojiano, walifunga mageti yote pande hii na hii.
Kweli kingetoka.
Tulitoka tuliingia geti kuu. Askari walikuwa wengi kweli kweli.
Lakini kuna asilimia kubwa walikuwa wako tayari kwenda na GB 64 hicho kiongea.
Kwa nini watu wana hasira na ndio maana askari walikuwa wengi, na maana jeshi la polisi likamchukua. Sio Simba, jeshi la polisi kwa usalama ndio likaenda kumweka kule.
Kwa usalama kweli. Maana ilikuwa ni kizaazaa.
Sio Simba. Kuna watu walijua Simba ndio wamemchukua, hawajamchukua Simba.
Ilikuwa ni kizaazaa.
Ehe, ina maana yule akahamasisha pale, angehamasisha siku ya mechi. Nakwambia mtu angeweka poni hata nyumba yake angekuja. Kuna watu huyu mtu hawamtaki kweli kweli ujue. Kuliko hata mimi.
Kwa hiyo ingekuwa ni balaa.
Ingekuwa balaa hapa.
Kungekuwa kuna mechi nyingine hapa.
Pangekuwa patoshi hapa, kungekuwa sio dabi ya Kariakoo hapa. Sawa, ingekuwa dabi ya Simba kwa Simba. Sasa pangekuwaje hapa? Yaani baada ya dabi ya Kariakoo ingekuwa dabi ya Simba kwa Simba.
Mimi naona kama vile ndio point ya kumtoa Mangungu ambaye hataki.
Sasa point hiyo Mangungu atakuweka ndani, hata wote wana Simba tukiwa hata milioni 50. Tutamalizwa na Mangungu, afu Mangungu anatoka anaendelea kutamba.
Jamani, kwani
Sawa?
Haya bwana.
Mangungu mimi nasema mama Yanga anacheza namba ngapi?
Kwa hiyo jambo kubwa, sawa? Jambo kubwa kufuata utaratibu.
Ndio.
Umemchagua hata kama wewe hukumchagua, taratibu zipo, katiba tunayo. Mangungu hana mamlaka kuitisha hata mkutano wa kuku.
Mangungu anacheza namba ngapi? Hii mechi leo
Wewe unalijua hilo?
Alafu ni mwenyekiti.
Mkutano wa kuku tu nyumbani hana mamlaka kuitisha.
Alafu ni mwenyekiti yule.
yaani leo mtani wangu leo.
Katiba yetu ya Simba Try Again ameiharibu.
Yaani wale wachezaji
Yeye ndo alisimamia mabadiliko.
Sasa kwa tayari kuna mzunguko hapo.
Lakini ile katiba, nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Wanachama wengi hawatambui. Je, kwani kiongozi wa kwanza kutoka tumetoka mabadiliko alikuwa nani?
Leo, yani sare usitoe.
Sio Swedi Nkwabi.
Ndio.
Ndio kiongozi wa mabadiliko wa katiba mpya 2018. Swedi Nkwabi kaangalia ile katiba inambana, akakataa. Sasa nikisema katiba imenibana, kuna watu ambao upeo wao ni mdogo, wataimuka na kusema kwamba mimi ni kirusi.
Ni waandishi wa habari, mimi mama Yanga
Ndio maana yule katumia akili ya ziada akakaa pembeni. Lakini yule angeibuka pale kusema bali katiba imenibana mimi kama kiongozi, sisi wote tungetoboa masikio, tungeanza kulifanyia kazi. Saizi kila kitu kingekaa kwenye njia, lakini kwa sababu Nkwabi kaogopa hilo, kakaa pembeni kwa ridhaa yake, akasema familia yake iko Tanga. Kwani wakati anachukua fomu familia yake ilikuwa Dar es Salaam, ila aliona hicho kitu.
Sasa shida try again, shida try again, shida Mangungu.
Try Again kaharibu, nisikilize kwa makini, Mangungu ni shida yake inajulikana. Try Again kaharibu katiba yetu.
Si unanielewa?
Kaharibu katiba.
Try Again ndio aloharibu hii katiba, kwa sababu Try Again ndio kasimamia, yeye ndio mwenyekiti alichukua nafasi ya Aveva. Yeye ndio kasimamia mabadiliko ya Simba. Na maana ile kifungu cha asilimia 51 kwa wanachama, 49 kwa mwekezaji, lakini mwenyekiti wa bodi anatoka kwa mwekezaji. Umeona wapi? Yaani mna asilimia 51 lakini kimvuli. Yule mwenye 49 maana yake ndio na 51 sasa. Mwenyekiti wetu sisi hana mamlaka, mamlaka yake kwenye mkutano bado anafungua na kufunga, full stop.
Mimi naona kama shida ambayo Mangungu inadondokea katika tuseme katika hata swala la utendaji wake, ndio maana lawama anapewa yeye kutokana na katiba.
Kashindwa kusema ukweli. Katiba wewe si tumekuongoza, tumekuchukua kijiji bado tunaenda wapi Gongo la Mboto mimi sipajui. Wewe si ndio umekaa huko kushoto. Sasa ukitupoteza nani atasema katupoteza?